Na hiyo story karibu iniharibie bana.
What happened?
Unajua mimi hiyo time yani hata sijui nini li happen kwa sababu nilikuwa naishi hapa Madu, nikapigiwa simu na Brenda Achi. Akaniambia, "Mato, kuna do nilikutumia asubuhi, ulipata?" Nikamuuliza Brenda, "Do gani?" Ati si ulinitumia message jana usiku. Jana usiku nilikutumia message gani? Tena mfano wengine akapiga, "Mato, tumekutumia do hapo sijui nini nini." Jemo. Nilikaa chini nikaanza kushangaa. Mpaka nawauliza, mkituma hiyo pesa inaleta jina gani? Ati Martin Imbalambala. Martin Imbalambala aje? Nikiangalia passport yangu niko nayo, ID yangu niko nayo. Huyu mtu hiyo jina zinaendaje huko? Silibidi niende kwa makarau. Lakini huo karau sasa vile ali investigate walipata, sijui naweza mtaja.
Taja.
Imagine walipata ati Bob Mugalia bwana.
Serious.
Sasa mi ikabidi nikatumia, hata nilipigianga sijui mchezaji mgani wa Sofapaka. Bob alikuwa ametoka. Nikamwambia bana, nisaidie namba ya Bob. Nikapiga simu, Bob ikaingia, nikamuuliza Bob, wewe ndio unakulia pesa na ulitoa wapi nini ID yangu yenye uliregister nayo? Bob akaniambia si mimi. Si mimi. So vile tulichunguza, tukachunguza, wewe Skari akaniambia huyu ni mchezaji mwenzako, usipeleke hii kesi wapi?
Usisongeshe.
Usisongeze. Lakini vile tulipatana na Bob siku nyingine, Bob akaniambia ati ai Mato si mimi.
Bado alikataa. Up to date ashaikataa.
Alikataa mpaka saa hii.
Because hata mimi nakumbuka hiyo wakati ilikuja ikasemekana after watu wamefuatilia ikasemekana ni Bob. Tulikuwa pia tuko in contact by that time, but tungekuwa pamoja pia ningeuliza, but sikutaka pia niende into details because ilikuwa story very tricky, very sensitive, ina involve players na pia unajua fraud is not allowed.
Ilikuwa tricky sana sana.
Si kitu poa.
Mchezaji kutumia
But vizuri ulienda that way ukapata bottom line.
kwa sasa mafano FC walikuwa tukimaliza game wanaanza kusema mi naomba omba pesa, unaona? Hey, ati hata jana hata sasa ilibidi niambie Timo. Timo, imagine si mimi. Na yenyewe hakuwa mimi.